Yesu akauliza wanafunzi, hivi ugonjwa wananenaje? Unajua kule wanasema Elia ni mmoja wa manabii wa zamani, ni hivi na vile. Wanasema ehe, sawa. Sasa ninyi kama nje watamsema Apostle Joshua ninyi, yule si msela mmoja tu mpiga dili Kinondoni, wewe unasemaje? Au ndio ukisikia wanasema nawe nilikuwa na neno lakini ngoja tu nyamaze. Hauwezi kuwakemea. Halo, Petro akasema, Bwana, niko radhi kufa pamoja na wewe, ninaopanga hapa nifanyeje? Walipokuwa wanasuba sikio fya. Unasikia babako anasema tu unajichekesha. Unasubiri ache msikuku. Sema, waambie kimya. Yule sio hivyo, mimi ninamjua tena, nyamaza. Ukiendelea kuingiza polisi na kuchapa makofi hapa. Si kama unaona vizuri. Sio unaona unachekesha. Kumbe leo unataka uchangie sana, unaona siku hapa kuna mshirika mwenzangu akanisikia. Bwana, umbea ukimjaa mtu ni shida. Ni tabu. Halo. Utumishi hauko hivi. Utumishi ni uweza wa kunyamaza. Hata usikie mtu anakusema vipi, hata usikie mtu kainuka kabisa na ni mtu wa karibu, yani roho ya utumishi inapimwa hapo. Huwezi kumkuta kwenye madhabahu. Yaani kuna wananena, wananitukana. Yeah. Kila leo unakuta mchungaji ni manunguniko na masikitiko. Muombe Mungu sana mchungaji wako. Every day madhabahu ni masikitiko na manunguniko. Hanaga furaha, akasema leo nina furaha. Nimemwona Bwana akinitendea. Nimeona wananisema mitandaoni, yani wananionea sana. Hello. Kadiri wanavyokusema, wakisema hajui kuvaa. Jumapili jioni unachukua kitenge cha mkeo unakishona kama shati. Unakipiga. Sio kama unaelewa vizuri. Hapo ukija sasa unakitikisa kile kitenge ukitembea. Unatikisa kidogo waone. Wakitoka watanyamaza tu. Wambea wana muda wa kulala na kunyamaza, lakini Mungu ana muda wa kulala wala kusinzia. Yeye yupo kukupa tumaini kwenye siku zako za mwisho, yupo kukupa tumaini kwenye nyakati zako za mwisho, kwa sababu anajua unalolihitaji na unalolitaka. Ziba masikio. Hili ni neno moja kubwa la kufanya kazi ya Mungu iende mbali.